Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako ee Bwana. Yesu na Petro na Yakobo na Yohane walipowafikia wanafunzi, waliona mkutano mkuu wakiwazunguka na waandishi wakijadiliana nao. Mara mkutano wote walipomwona walishangaa, wakamwendea mbio wakamsalimu. Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagaapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Babaye akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimuingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema, amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono akamwinua, naye akasimama. Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Neno la Bwana. Karibuni wapendwa katika tafakari yetu ya leo. Tuko katika juma la saba, Jumatatu. Basi neno la Mungu linatualika tuweze kulifanyia kazi katika maisha yetu. Basi katika Injili ya leo tunakutana na Mtakatifu Marko ambaye anamuelezea Yesu akitenda muujiza baada ya kutoka mlimani alikogeuka sura. Na tusisahau kwamba Marko ndiye aliyeandika miujiza mingi ya Yesu Kristo kuliko wainjili wengine. Muujiza wenyewe ni huu: mtoto mwenye pepo bubu ambaye wanafunzi wake walishindwa kumponya, baba yake mzazi anampeleka kwa Yesu na anamwambia, nilimleta kwa wanafunzi wako walishindwa kumponya. Basi Yesu anatoa jibu hili. Kwanza kwa wanafunzi wake anawaambia, enyi watu wa imani haba, mpaka lini mtaendelea kuwa hivi? Lakini kwa yule baba mzazi wa yule mtoto, Kristo anamwambia, je, unaamini kwamba hayo yote yanawezekana? Na yule baba anasema, ndiyo, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Tutafakari neno la leo linatuambia nini? Mambo mawili. Jambo la kwanza, Kristo kama kawaida anaingia katika maisha yetu ya kila siku. Msiba wa binadamu ni msiba wa Kristo. Mahangaiko ya binadamu ni mahangaiko ya Kristo, mahangaiko ya Mungu. Mungu wa kweli hawezi kutulia na kukaa kimya katika mahangaiko ya watoto wake ambao amewaumba kwa mfano na sura yake. Basi heri sisi pia katika maisha yetu, ikiwa kweli mahangaiko ya watu wengine yanatugusa. Wakristo wa kweli, Mkristo wa kweli ambaye mahangaiko ya watu wengine hayamgusi, anafaa kufanya tafakari nzuri.
Kwa sababu mahangaiko ya wenzetu lazima na sisi yatuguse kwa namna moja au nyingine. Fundisho la pili tunapata kutoka Injili ya leo ni hilo la ungamo la imani la huyu mzee, baba wa yule mtoto. Naamini, nisaidie kuto kuamini kwangu. Imani huleta utulivu, imani hubadilisha mitazamo yetu ya maisha. Tunasikia hata katika maisha ya kila siku kwamba hata dawa lazima uwe na imani nayo ili iweze kuleta madhara yale yanayopaswa kuletwa mwilini. Hali kadhalika sala. Sala, Kristo anatuambia kila mara lazima tuombe, na tuombe bila kuchoka, na tuombe kwa imani. Tunahitaji kweli Mungu atusaidie katika maisha yetu, katika imani yetu. Tukumbuke Mtume Toma baada ya ufufuko wake Kristo hakuamini yote hayo, lakini Yesu alipomtokea, sala ya Mtume Toma ilikuwa ni ungamo la imani, Mungu wangu na Bwana wangu. Basi kumbe hata sisi tumuombe kweli Mungu atusaidie kukua katika maisha yetu ya kiimani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tumsifu Yesu Kristo.